Kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 10, kichwa cha somo la leo kinasema kuwa makini, mambo madogo huharibu mafanikio makubwa. Tuwe makini, mambo yaliyo madogo sana ndiyo huharibu kazi nzuri. Nani ameelewa somo hili? Kichwa hicho.
Amina.
Okay, leo tuko katika mlango ule wa 10 wa kitabu cha Mhubiri, bado milango miwili. Na nitakuja kuambia tukimaliza, tutakapokutana wiki ijayo tutaenda kitabu gani baada ya hiki cha Agano la Kale. Baada ya kumaliza milango miwili ijayo tutakuwa tunaenda kitabu gani, nitakujulisheni. Bado natafakari na kujifunza ni nini twende, ni nini tunahitaji kipindi hiki. Hoja tunayoona kubwa ni nini? Hoja kubwa tunayoona kwanza, huu mlango naweza kusema ni mgumu kidogo. Biblia sio nyepesi kuhubiri. Hakika kupata ujumbe mmoja au kupata jumbe zote zilizo katika mistari. Leo tumeona mistari kwa mingapi? 20. Tumesoma mistari 20 ni mingi. Na kila mmoja umekaa tofauti tofauti na mwingine. Kuna hekima mchanganyiko, kuna mafundisho mchanganyiko. Sasa nikaona leo hatutaugawa katika vipengele kwamba kuna kipengele kinahusu kitu fulani, kipengele hapana. Leo tutasoma mstari mmoja baada ya mstari mwingine, tukipata hekima kila mstari kivyake vyake. Ile mistari yote 20. Lakini hoja kubwa au dhima ya huu mlango ni hiyo kubwa anaposema mainzi mafu. Mdudu mmoja tu. Hebu wewe kuulize, uko unapika labda chakula chako kitamu, ukakuta mdudu, utakila bila kujisikia kinyaa? Na wakati mwingine unaweza kulazimika hata kukimwaga. Unaweza kukimwaga. Hiyo ni taswira tu ya vitu vinavyoshikika tunavyovijua, lakini hata katika maisha yetu ya kiroho unaweza kukuta mtu umefanya bidii, umeshinda tamaa, umeshinda tamaa, umeshinda labda wizi, zile dhambi za wazi, matusi na nini, lakini ukakuta vitu vidogo tu ndio vinakupunguzia hekima, vinakupunguzia furaha ya maisha yako. Na hii inakuhusu wewe na mimi na mwingine yote. Yaani kuna watu wengi wazuri kabisa, wema. Unamkuta kwa kweli ukimtafuta mlevi hayumo, ukimtafuta mgomvi hayumo, lakini unakuta kitu kidogo. Wewe waambie mfano, sio njaa inayoharibu ndoa. Wakati mwingine ni mafanikio. Unaweza ukatafuta ndoa zenye njaa zikadumu pamoja, lakini zenye mafanikio makubwa, huyu anapita na gari lake huku anapita huku, akuta ndizo zinaharibu ndoa. Ndiyo sio? Sio njaa, sio maskini unaoharibu kizazi. Wakati mwingine unaweza kukuta ni utajiri na uwezo wa watu. Ndio sababu unaweza kukuta maskini ana watoto 7, 6, 5. Ni mapenzi ya Mungu watu wabarikiwe na watoto. Lakini njoo kwa tajiri unaweza kukuta na nusu mtoto. Kwa sababu atakuwa amemgawana na mwenzake, huyu ana nusu na yule mwingine ana nusu. Kila mtu ana nusu, sio mmoja tena. Ni nusu mtoto. Kwa sababu hawatakuwa pamoja. Kwa hiyo vitu vidogo, vitu visivyotegemewa, ungetegemea labda kwa sababu ya njaa, kwa sababu hawana makazi, hawana nini, ndio matatizo yangekuja. Lakini unakuta matatizo yanaletwa na vitu ambavyo ungeweza hata kuvishinda au visingekuwa chanzo cha matatizo. Okay. Sasa tuende katika mistari ile, kama tulivyosema hakutakuwa na vipengele kadhaa, tutakuwa na mstari mmoja baada ya mwingine. Mstari wa kwanza unasema, mlango wa 10 wa kitabu cha Mhubiri, mstari wa kwanza anasema mainzi mafu huvundisha marhamu ya muuza marashi, kadhalika upumbavu haba ni mzito kuliko hekima na heshima. Ana amesikia maneno. Anasema kuna muuza marashi, vitu vizuri, vitu vya kupendeza. Ukakuta manzi tu. Nzi haongezi harufu, hapunguzi harufu. Ile marashi atakwenda kuwepo, lakini ubora wake utapungua. Na akasema vile vile upumbavu haba. Yaani kosa dogo tu, tabia ndogo mbaya tu ndo inafanya mtu akose, aonekane mbaya kote kote. Tabia tu ndogo. Na mfano leo toa ndio kwamba unakuta mtu sio mlevi, sio mwizi, sio ni mzuri tu, lakini labda ana kiburi. Kitu ambacho ungeweza kushindana nacho kirahisi. Nani amesikia maneno haya?
Amina.
Kwa hiyo tuko tunaangalia kichwa kinachosema tuwe makini, mambo madogo, makosa madogo huharibu mafanikio makubwa.
Amina.
Huharibu taswira nzuri ambayo mtu anayo. Wewe kwambie unaweza kukutana na mtu mwenye sura nzuri, mwenye kimo kizuri, mwenye elimu nzuri, mwenye kila kitu kizuri, lakini ukakuta vitabia vyake vile vitatu vimemfanya asifae kabisa na jamii ikamkataa.
Mm. Amina.
Ndio sio?
Ndiyo.
Lakini alikuwa anaweza, alikuwa anastahili kwa sababu alikuwa na vitu vizuri.
Mm.
Wewe nikwambieni, ni kuombeni
Mm.
ili somo likusaidie vipi na mimi nisaidie vipi. Hebu turudi kwenye maisha yetu, tuanze kuyafanyia, tuyafanyie stock taking. Tuanze kujichunguza. Hivi hii tabia nina vitu gani vipi ambavyo vinaweza vikaharibu sifa yangu nzuri?
Amina.
Nina kitu gani? Na hakuna mwisho. Mtu mzima kama ulioko pale na wewe ulioko pale na mtoto mdogo kama yule, wote inatuangalia. Nishasema mbele za Mungu, mzee ni mtoto na mtoto ni mtoto vile vile. Na nasikia maneno haya. Anasema manzi, mafu, hivi kupata biashara ya marashi na marhamu, una duka lako unafanya nini? Na kuzuia manzi yasikuchafulie. Kipi ni kikubwa? Kazi ngumu ni nini? Kule kuzuia manzi ni kazi ngumu ambayo ungeweza kusema kwamba okay, niwe tayari kupoteza sifa yangu kwa sababu nzi wamekuwa wengi. Kuzuia nzi ni kazi ndogo sana. Kabisa. Ni mfano anaotoa wa kidunia. Mstari wa pili anasema moyo wake mwenye hekima upo upande wa kuume, bali moyo wake mpumbavu upo mkono wa kushoto. By the way, Mungu haongelei moyo ule. Mioyo ya wanadamu wote asilimia kama ngapi? Okay, asilimia sehemu kubwa ya moyo wa binadamu uko upande wa kushoto. Uko kifuani kushoto. Haongelei ule moyo wa kusukuma damu. Anaongelea ile sehemu. Biblia inasema Mariamu alivyoambiwa habari za Yesu Kristo kwamba mwanae atakuwa chanzo cha watu wengi kuinuka na kuanguka ndani ya Israeli. Biblia inasema yale maneno aliyaweka moyoni. Sio kwamba aliyaweka kwenye ule moyo wa kupampu damu yakatembea kwenye damu. Aliyaweka kwenye ufahamu wake, kwenye sehemu zenye kutafakari, zenye kutuumba tabia. Anasema moyo wake, mawazo ya mtu, nia za mtu, tabia za mtu, fikra za mtu, ule undani wa nafsi ya mtu uko kwa wapumbavu na kwa watu wenye hekima viko tofauti. Anasema kwamba watu hawafanani. Huyu ni kulia, huyu ni kushoto.
Amina.
Anasema kwamba ni huwezi ukawalinganisha. Na mstari unaofuata anafafanua, anasema kwamba mpumbavu hata akitembea barabarani upumbavu wako haujitengi naye, unamfuata.
Mm.
Unamfuata. Hivi ulishawahi kukutana na mtu anatembea barabarani, anaenda anajiangalia uzuri wake, anaenda anaangalia wanaomwangalia, amevaa kinguo cha nusu viungo, amefanya nini? Unaona kabisa huyu ni mpumbavu.
Mm.
Ni mtu ambaye hawezi hata kafika sehemu fulani akasalimiana na watu. Anasema kuna tofauti. Hebu tuangalie mstari wa 3, anasema naam, huyo mpumbavu tena aendapo njiani hupungukiwa na fahamu zake, hata humwambia kila mtu ya kuwa yeye ni mpumbavu. Kwa hiyo neno mpumbavu limesema sana kwenye Biblia. By the way, sio neno zuri sana. Lakini ni neno ambalo hatutakiwi kulikataa kwa sababu Mungu ulitumia kwa makusudi kusudi tusiangukie huko.
Mm.
Ni sana sehemu nyingine alipokuwa anasema enyi uzao wa nyoka. Kiukweli mtu hakuna aliyezaliwa na nyoka. Lakini ni kutukumbusha kwamba tunaweza tukawa na tabia za nyoka.
Kweli. Amina.
Tunaweza tukaanguka kwenye hali ya upumbavu. Hebu niulize watu, nitoe mfano, watu wanaokaa pamoja, ni familia moja, labda ni watoto wa babu mmoja na baba na mama na nini, ni ukoo, ni ukoo moja. Ukakuta hawaongei, huyu hamsalimii yule, yule anamchukia yule. Kwanza kwa nini Mungu basi aliwaleta pamoja? Huo si upumbavu?
Mm.
Ni mfano.
Mm.
Wakati Mungu anasema ukisoma katika kitabu cha Luka Yesu alitoa mfano wa mtu ambaye alikuwa anasafiri kutoka, aliteremkia kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, akapita kuhani, baadaye akapita Mlawi, baadaye akapita Msamaria. Akasema ndugu yake, jirani yake ni yupi? Hata mtu wa mbali tunatakiwa tuwe na ule ukaribu. Kwa sababu wote ni by the way, wote tuna damu nyekundu.
Amen.
Na unaweza ukawa hapa ukapewa damu na mtu aliyezaliwa Uarabuni, mdogo wako ambaye mna damu mnafanana kama mapacha, damu yake isikukubali. Ukawa hamna damu ya aina moja. Nimeenda mbele kidogo, nimepanua wazo. Nimetoa mfano
Mm.
wa huo upumbavu anaosema kwamba mtu akitembea barabarani upumbavu wake haujifichi.
Mm.
By the way, Biblia inasema hata mpumbavu akikaa kimya huhesabiwa mwenye hekima. Lakini ni mfano wa jambo moja. Zaidi ya hapo, upumbavu unaweza kutokea hata kwa kutembea, sio kwa kusema tu. Hata kwa kutembea, hata kwa kuenenda, hata upumbavu ni upumbavu ni kufanya kitu ambacho kinakuletea kwanza wewe mwenyewe madhara. Na mara upumbavu ni kitu kinachotokea katikati ya mahusiano kati ya mtu na mtu na jirani yake na ndugu yake na nini na maamuzi ya mambo. Na of course kwa muktadha wa Biblia upumbavu ni kuipungukia neema ya Mungu, kutokutaka kuisikia sauti ya Mungu au kuisikia na kuipuuzia.
Amen.
Wewe tumejifunza Biblia mara nyingi na tunaendelea kujifunza. Ikitokea tukawa sio wasikivu wa neno la Mungu, vile ambavyo Mungu anatuzuia tukaendelea kuvifanya, tukavirudia rudia, jina lake jingine tunakuwa tumekuwa wapumbavu.
Amina.
Ndio. Ndio. Mstari wa 8 anasema roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, usiondoke mara mahali pako ulipo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Ametoa mfano wa mtawala, kiongozi. Akasema akitokea kuna kiongozi, ni mfalme, ni kiongozi, akakuinukia akawa kinyume na wewe. Anasema usikimbie ukapiga kelele ukaanza kulalamika na kugombana, nimeondoka, huyo ni mbaya na nini. Anasema hapana. Unaweza ukaamua ukatulia, kwa sababu roho ya upole hutuliza ghadhabu.
Amen.
Kutulia tu. Kutuliza. Kutulia isieleweke kama vile ni kutokusema. Ni kuto kufurukuta na kuleta kelele, yani kuto kupinga pinga. Of course kusema ni sehemu yake, lakini zaidi sana ni mienendo kwa ujumla wake. Na nimesikia maneno haya.
Amen.
Amina.
Amen.
Nini unaona nini kitu ambacho kilikuwa hakijashikana moja kwa moja na zile hoja za hekima na manzi mafu na nini. Ndio sababu nakwambia mlango wa 10 kila mstari una ujumbe wake unaojitegemea. Tuende mstari wa 5 anasema liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwenye kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Ni neno kidogo gumu, kwa sababu kwanza katumia maneno ambayo wakwasi. Wakwasi ni watu gani? Najua sio wepesi wa kujua hilo neno. Ni matajiri, mtu mwenye ukwasi. Anataka kutuambia kwamba kuna mazingira, ametumia neno liko balaa. Jambo lisilo la kawaida. Na hii ni lugha inayotumika kwenye kitabu cha Mhubiri mara nyingi. Anasema niliona balaa jingine chini ya jua. Mtu ambaye unakuta anafanya mlango wa 4, anafanya kazi, hana mtoto, hana mrithi, hana nini, lakini analala hasinzii usiku na mchana, anatengeneza utajiri na hali anajitunzia akiba. Unamwona kabisa kwamba hiyo akiba inaenda kupotea. Anasema hiyo ni aina fulani ya maisha ya balaa. Sina maana kwamba by the way, sio maneno ya Biblia, neno la Mungu. Mungu hutajirisha, hufukarisha. Mungu hubariki watoto na uzao, hubariki na mali, mwingine humnyima, hivyo hivyo. Kwa hiyo ni Mungu tu kasema mimi mfanya kurudia, si naye amua ni nani apate nini, kwa sababu mimi mwenyewe sina uwezo wa kujipa chochote ninachokitaka.
Amen.
Lakini naweza kumuomba Mungu akanipa. Vile vile. Kwa wakati gani atakaotaka. Kazi yangu ni kuomba, majibu atanipa yeye. Kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Alichokuwa anasema huu mstari wa 6, anasema kuna wakati mambo yanapinduka. Kichwa kinakuwa juu, miguu inakuwa chini. Ungetegemea kichwa kiwe juu, miguu chini. Natumia lugha iliyoeleweka, kupinduka kule. Kubeduka, yani wa chini akaenda juu. Anasema kuna mstari wa 6 anasema ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu. Upumbavu katika hali ya kawaida huwekwa chini. Wewe nikwambie kuna watu hata hapa Tanzania wana tabia za kipumbavu, anaongea maneno ya kipumbavu, lakini unakuta ndiye maarufu, ndiye anayependwa, ndiye anayeheshimiwa, ndiye anapewa neno, lakini kimsingi ni mpumbavu. Ndicho alichosema. Na wale wenye hekima, na hii haina tofauti ulichokiona kwenye mlango wa 9 wiki iliyopita. Anasema kuna mtu mzee mmoja alikuwa na hekima akauokoa mji uliokuwa umejiwa juu na mfalme mwenye nguvu, lakini hekima ya yule mzee haikukumbukwa na wokovu alioleta kwenye yule mji ikasahaulika kwa sababu watu hutukuza mali na yule mzee hakuwa na mali, wakasahau hekima iliyowaponya. Haya maneno naomba tunayabeba yatusaidie. Anachotaka kusema ni kwamba ujumbe tunaweza kuondoka nao kwenye mstari wa 6. Nitaka kudhani kwamba hakuna ujumbe, lakini kuna jumbe nyingi sana. Kwamba usione watu maarufu, usione watu walioko juu ukafikiri ndio wenye hekima. Wakati mwingine wanakuwa ndio wapumbavu, lakini nyakati na majira zimewaweka pale tu na upumbavu wao. Na ukakuta una watu wako chini na hekima zao, lakini hakuna anayewajua, inakuwa kinyume. Inakuwa kichwa juu miguu chini. Mstari wa 7 naendelea nasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Ni hoja ile ile, anasema nimeona vitu vimebadilika. Yule aliyekuwa ni mkuu, yule aliyekuwa ndiye mwenye kumiliki anatembea kwa miguu. Na mtumwa amepanda farasi. Ngoja nikwambie, leo hii tutoe mfano mzuri tu. Unaweza tuchukulie kama kada ya walimu. Walimu ni watu ambao ni muhimu. Achana kwamba wanajaribu wenyewe wakati mwingine, lakini siwasemei kwa ni kwa ujumla ni watu ambao wanaelimisha taifa. Lakini unaweza kukuta wanatembea kwa miguu, wanaishi kwa shida, labda maisha yao sio makubwa sana. Si wako wanaoweza kabisa. Natoa mfano tu. Wote hatuwezi. Zote ni nchi maskini. At the end of the day wote ni maskini. Lakini natoa mfano ukakuta mtu mchekeshaji tu, mtu mpuuzi mpuuzi anaendesha magari mawili matatu. Wale waliostahili hawa walimu waliokuwa wanaelimisha taifa ndio wanahangaika, hajui hata chakula chake cha mchana atakipata wapi. Ujumbe wake ni nini? Ujumbe wake mpana, na ndio ni aina hiyo, ndio maajabu yaliyoko kwenye uso wa dunia. Ujumbe wake mpana unatupeleka katika hoja kwamba hii dunia sio mahali salama. Usitafute sana haki mahali pa dunia hii. Kama ingekuwa haki kwa haki, hawa wenye bidii, hawa wanaotaabika, hawa wanaofanya kazi ndio walitakiwa na wenyewe walipwe na mambo yao yaende vizuri, lakini ikawa kinyume.
Amina.
Manake tutafute, Biblia inasema tunaitumainia mbingu, nchi mpya na mbingu mpya ambazo haki yakaa ndani yake. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili mlango wa 3 mstari kama ya 10 huko mbele. Anasema lazima tutafute. Wewe kwambie kama dunia hii imekupita kushoto, mambo yako hayajaenda vizuri katika miaka Mungu aliyokupa ya ubatili kwenye uso wa dunia, hebu tafuta, kuna wakati ujao ambapo haki inakaa katika mbingu ambazo na nchi mpya ambazo tutadhirithi iwapo tutamwamini Bwana Yesu Kristo. Kitabu cha Mhubiri kinatukumbusha kwamba tusiwekeze sana kwenye hii dunia. Anasema hazina zenu. Hata anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19 anasema jiwekeeni hazina zenu mbinguni ambapo nondo na wevi Nondo hawali na mwizi havunja kaingia. Kwa lugha nyingine kitabu hiki kinatufikirisha, sikiliza vizuri, kinatufikirisha tuweze kuona mambo ambayo aidha yanatusibu kwa maisha yetu, aidha kwa ubaya na kwa uzuri, ambayo yanaonyesha kwamba hakuna haki moja kwa moja kwenye hii dunia, lakini tuko kwenye hii dunia, tuitumikie, tuifanye kwa wakati wetu, kwa wakati wake, lakini tuwe tunalenga zaidi kwenye mbingu na dunia mpya ambapo haki inakaa ndani yake. Ukamilifu unakaa ndani yake.
Amina.
Na niko pamoja na mimi.
Amina.
Ukipungukiwa na hii dunia ikikuzonga zonga, ukajikuta kulia hukuwezi na kushoto nako ni kugumu. Mbele nako hakuendeki, nyuma nako unaona utaanguka na nini. Wakati mwingine usikate sana tamaa. Ndivyo inavyotegemea. Hii dunia haitaki. Hii dunia ni dunia ya dhambi, imechafuka hii.
Mm.
Ni dunia ambayo anasema sehemu nyingine, anasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 5. Anasema ole wao wanaofanya wema kuwa ubaya na ubaya kuwa wema. Leo hii mtu akitokea akakemea mabaya wanamnyoshea vidole, si ndio? Ukiwa unahubiri lakini nenda kasifia ule takataka zote za ulimwengu huu. Unaonekana ni mtu mwema. Na ndivyo vinaenda paka kwenye siasa. Akitokea mwanasiasa ambaye amenyooka, anaweza hata maisha yake akawa hatarini. Ngoja aje mwingine aliyepinda na kupinduka. Mambo yakaenda vizuri. Ndiyo. Sasa tuifanyeje dunia? Huwezi kuibadilisha. Milango iliyopita wa 8 na wa 9 tuko tunaona kwamba wewe mwachie Mungu hatima, timiza sehemu yako njema unaweza kutimiza, ninaweza kutimiza. Wewe hakuna malipo yoyote tutakayopata kwa kwenda katika ufedhuli wa dunia hii. Hakuna malipo.
Mm.
Ufedhuli wa dunia hii na uovu wa dunia hii hauna malipo moja kwa moja kabisa. Lakini kuna thawabu ya wenye haki. Kuna thawabu. Kuna thawabu ya wavumilivu. Kuna thawabu ya wanyenyekevu.
Mm.
Nani ameelewa hii? Leo hii watu wengi wanashindwa kuelewa kwa sababu hawana unyenyekevu. Kujishusha. Kuna thawabu ya unyenyekevu.
Amina.
Kuna thawabu ya uvumilivu.
Amina.
Kuna thawabu ya kujitoa. Lakini wewe nikwambie hakuna thawabu ya kiburi, hakuna thawabu ya uasherati na uzinzi, hakuna thawabu ya kujilimbikizia mali kwa njia mbaya, kwa njia za wizi na dhuluma. Hivyo ndio vitu vinavyotawala kwenye hii dunia.
Amina.
Maneno tunaelewa vizuri.
Mm.
Ndicho Mungu anachotukumbusha. Vitabu kama hivi tusipovisoma, hii dunia itaendelea kuwa kitendawili kwenye maisha yetu.
Kweli.
Mlango mstari wa 8 anasema mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Huu mstari wala hauhitaji ufafanuzi. Kwa kawaida mtu unapotengeneza madhara, shimo, kuchimba shimo, sehemu nyingine anasema kupanda miiba, ya itatuchoma wenyewe. Wewe hakuna ubaya tunaoweza kuutengeneza tusipate mali, tusivune matunda yake kwa kiasi. Vile vile na wema, wewe wema, matunda ya wema hayaji haraka sana.
Mm.
Na kwenye hii dunia wakati mwingine unaweza ukaenda ukamaliza mwendo bila kukutana na yale matunda kabisa. Lakini wewe mwambie wakati wa malipo ya wenye haki kila wema utalipwa.
Amina. Amina.
Kabisa.
Mm.
Wewe anasema kuchimba shimo ni nini? Ngoja tutoe mifano ili kusudi mtu asije akasema mimi bwana sijawahi kuchimba shimo, sina hata nguvu. Kuchimba shimo ni nini? Kuchimba shimo ni wakati mwingine ni kuzusha maneno.
Mm.
Kuzusha maneno mengine hata siyajui. Kwa sababu siyapendi pendi.
Kuzusha umbea. Kuleta chuki kati ya A na B mmoja na mwingine, unaweza kukuta hiyo chuki ikaja baadaye kukuletea wewe madhara. Uniletea mimi madhara. Ndicho anachosema. Ndiko kuchimba shimo. Kuchimba shimo kukiwa kuna shimo katikati ya mtu na mtu, hawa watu wanatembeleana. Kwa sababu katikati kuna shimo.
Mm.
Kupanda mbegu za fitina. Fitina. Wewe mwambie unaweza ukapanda mbegu za fitina katikati ya watoto wako na tabia na nini, ukajikuta ukazivuna kwa wakwe zako. Ndiyo.
Mm.
Au kwa wajukuu. Wewe anasema mtu anayepanda shimo, anayechimba shimo atajikuta anadumbukia mwenyewe. Na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Kubomoa boma ni nini? Ni kuondoa ulinzi. Kuondoa ukuta. Unabomoa ili kusudi ukifikiri kwamba unakomoa. Nikidhani kwamba ninakomoa. Hivi wewe niulizeni swali. Kama kuna mume na mke. Si kwa kawaida mume na mke wanakuwa na mambo yao ndani ya kuta za nyumba zao, ya siri siri zao.
Mm.
Zile siri ukazitoboka zipeleka nje. Huko si ndio kubomoa ukuta?
Mm.
Mambo yakasambaa.
Mm.
Kubomoa ukuta hata aliyoko kilomita ngapi atakuona kama ana macho mazuri.
Kweli.
Hata aliyeko mbali anasikia vilivyoko ndani ya ile madhara yake watayapata wale au hawa hawa waliobomoa.
Mm.
Hawa hawa waliobomoa. Baadaye watajistukia wameshatengana, huyu yuko kule, yule yuko kule. Wakati huyu anabomoa alifikiri anabomoa kwa kumkomoa yule. Lakini anajikuta madhara kwake mwenyewe.
Mm.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Ndio. Mstari wa 9 anasema mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo. Huu mstari unaweza kuwa na ubaya na uzuri. Anataka kusema ni kwamba unapofanya kitu hata kama ni kizuri, hata kama ni kitu kizuri. Hebu ngoja niulize, kwa mfano mtu analima shamba. Analima shamba. Si kitu kizuri kwamba utavuna.
Mm.
Mungu akibariki, si ndio? Lakini katika utachafuka, utachoka, unaweza hata ukaugua, unaweza ukakosa usingizi.
Mm.
Anaweza tuambie kwamba tunapofanya jambo lazima kutakuwa na hasara fulani itakuja, lakini faida yake ni kubwa zaidi. Lakini pia inaweza kumaanisha pia upande wa pili kwamba unapo mstari wa 10 anasema wa 9, mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo. Kwamba unapokuwa unachonga mawe, unachonga silaha, unaweka vitu vinavyoweza kuchoma watu, hivyo hivyo wewe mwenyewe vinafanya nini? Vinaweza vikakuchoma wakati uko unaenda kuchonga. Wewe nikwambieni jamani, tujifunze maisha ya Kristo. Maisha ya Kristo. Wewe Kristo jambo leo kwa linamuudhi, alikuwa hapiti nyuma akaanza kulia. Alikuwa analeta pale mbele kwa katikati. Anasema wewe Yuda Iskariote, huyu hapa ndiye atakaye nisaliti. Wewe. Anamwambia wazi wazi. Petro anasema Bwana, hili jambo halitakupata. Yesu anamwambia Shetani rudi nyuma yangu. Wewe huyafikiria mbinguni, unafikiria dunia. Anakuambia pale pale. Wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana wakaja na mama yao wakasema bwana tunataka ni kama utupe garantii kwamba tutakuwa watu wakubwa mbinguni, mimi kulia na wewe na huyu kushoto wote tumekuzunguka. Anasema hamjui mnachokiomba. Hamjui kabisa. Mna uwezo wa kunywea kikombe ambacho nitakinywea? Wakasema tunao uwezo wa kukinywa. Anasema kukinywa kikombe kwa hakika mtakinywea kabisa, sina shida. Na kweli wakakinywa mapema, mmoja akafa, kauawa na Herode. Mlango wa 10 wa kitabu cha Matendo ya Mitume tulisoma. Lakini anasema kwa habari za kukaa kulia na kushoto kwangu kwenye ufalme wangu, hiyo sio kazi yangu, Baba ndiye anapanga. Naweza nikasema mtakaa kulia na kushoto kukaja watu ambao ni wakubwa zaidi kuliko ninyi. Mungu ndiye atakayetengeneza ile orodha kwamba huyu Ibrahimu tumweke wapi? Huyu Yohana Mbatizaji tumweke wapi?
Yohana Mbatizaji kumbuka alikuwa mkuu duniani lakini mbinguni anasema alikuwa mdogo. Yaani size yake haikuwa kubwa. Huko mbinguni itabidi apangwe upya. Na naamini atakuwa mkuu. Si kama tunaelewana kidogo haya maneno yetu tunayosema. Naomba maneno wakati mwingine yameandikwa kimafumbo mafumbo. Lakini kazi ya kuhubiri ni kufumbua mafumbo na kuweka kwenye utekelezaji.
Amina.
Ndio kazi ya kuhubiri.
Mm.
Ni kama kuponda ponda chakula kigumu ukampa mtoto mchanga. Sisi ni watoto wachanga tukaweza kukimeza.
Mm.
Vinginevyo kitatukwama, nani tutapaliwa na kile chakula. Mstari wa 10 anasema iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Mstari mzito sana. Ni fumbo lakini una maana nzito sana. Anasema kama una chuma ni kama una zana, labda ni shoka, labda ni panga lenyewe, ni chuma, ni vyuma vyuma hivyo. Ni zana za kazi. Kama huzinoi ukaziweka sharp, ukaziweka ukazipa makali, jiandae kutumia nguvu nyingi na kuumia mikono kwa sababu ya uvivu wa kutokuandaa zana zao. Nasikia kama tumesikia hilo neno. Anataka kumaanisha ni nini kwa maisha yetu? Iwapo hatuwekezi katika kuyafanya maisha yetu ya kiroho na kimwili vile vile mbele za Kristo, sisi tukayaacha tu yakaenda kama alivyo, yakawa butu, hatuyanoi, hatufanyi nini, hatujihimizi, hatujihimu, hatufanyi kujihimiza.
Mm.
Maisha yetu yataenda lakini kwa nguvu na tabu nyingi. Ndicho anachotaka kusema. Kuna watu ambao maisha yao yanapita kwa tabu sana.
Mm.
Asubuhi inakuwa ngumu, jioni inakuwa mbaya. Na kesho inakuwa vivyo hivyo.
Mm.
Kuna watu ambao mioyo yao inakuwa, kuna watu wengine na kuhakikishia siku ndani ya wiki moja mara tano anaweza kaota ndoto za kumchomoa nafsi. Yani zinamchanganya kabisa. Akashinda hata anaumwa kichwa. Kwa nini? Kwa sababu ameacha maisha yakaenda anavyotaka. Maisha yetu lazima tuyanoe. Biblia inasema chuma hunoa chuma. Vivyo hivyo mtu na rafiki yake. Lazima tuangalie tunanoanaje. Ngombe hili neno ninalo wahubiri hili tunalojihubiri hapa ndiko kunoa maisha yetu. Ndio kuyafanya sharp. Kuyafanya imara.
Amina.
Kuyafanya imara. Isaya anasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 50, hiyo tulisoma zamani kidogo lakini nashukuru Mungu kwamba ametupa neema. Anasema katika Isaya mlango wa 50, anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wao watu waliofundishwa. Sasa Biblia ya Kiswahili inasema wafundishwao. Kwenye Kiingereza sasa waliofundishwa. Anasema ameusugua sana ulimi wangu. Ameyasugua sana, huko ndo kunoa, kusugua ndo kunoa. Amesugua sana masikio yangu niweze kusikia na niweze kutoa neno liwezalo kumfaa mwenye kuhitaji. Kama ni kushauri, labda ni ndoa changa, Mungu ameniandaa niweze kuwashauri wanandoa wachanga yaliyo sahihi.
Mm.
Kama ni mtoto labda anaenda kusoma, labda vyote vile, labda ni mtu anaanzisha maisha biashara, maisha yamempiga na nini, anajaribu nini. Mungu anasema kuna watu wanakuwa wamesuguliwa kwa ajili ya kufanya hizo kazi. Wewe mwambie neno la Mungu ni linatusugua kweli kweli. Kama tuko tayari kusikia, nasugua midomo yetu, nasugua masikio yetu, mioyo yetu inakuwa sharp, inakuwa iko tayari na kufanya kazi. Kufanya kazi. Ndicho aliposema iwapo chuma hakipati, yani hakisogei, hakipiti, hakifanyi vizuri wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu nyingi. Ndilo lazima maisha yake yaende lakini kwa mbinde kweli kweli. Leo hii watu wengi maisha yao wanaenda kwa mbinde. Kabisa. Yanaenda kwa mbinde. Kama mwezi wa kwanza hajatoka msibani, mwezi wa pili atakuwa yuko theater. Ameenda kumwangalia Ambaye amefanywa upasuaji. Mwezi wa tatu anaweza kawa yuko mahakamani, yuko nani, yuko magerezani. Yaani ni maisha ya mihangaiko kweli kweli. Wakikutana na nabii mjanja sasa ambaye amevaa tusuti twake na anatafuta tuera twao, anatukomba kwa wepesi kabisa. Anatukomba kweli kweli. Kama kuna mtu ambaye maisha yake yako hivi hivi na hivi na hivi na hivi, na sio kwamba aje ukifika pale mnaanza kupangiwa viwango. Watu wanateseka. Yesu Kristo akawaangalia katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10, alianzia mlango wa 9 mwishoni, akawaangalia wale makutano kama kondoo wasio na mchungaji. Leo hii Wakristo wanakuwa kondoo wasiokuwa na mchungaji. Kwa sababu gani? Wamekataa mchungaji mwema. Kuna Mkristo utamwambia habari za Yesu, utamwambia tunasoma kitabu cha Mhubiri. Ha. Kitabu kina miaka 2000 iliyopita kina akili gani? Tena zaidi ya 2000. Selemani aliishi kama miaka 650 iliyopita, hii kabla ya kuja kwa Kristo. Lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Mbingu na dunia zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Itaendelea kuwa na nguvu zile zile na mamlaka yale yale, na wanadamu watatengeneza mavitabu yao makubwa, watajaza kwenye maktaba kubwa kubwa, lakini vyote hatimaye vitapata vumbi na kutu, lakini neno la Mungu litadumu karne na karne na nyingine na nyingine na nyingine, hata kwenye ufalme ujao.
Amina.
Na hakuna anaweza kubisha. Hebu niulize kama kuna mtu ambaye labda hapa hakuna mbishi. Nalielewa. Lakini kuna wengine wanakuwa wabisho wako mbali. Wengi nakushukuru wewe unatufuatia kwa mbali, unatutia moyo na unajifunza pia. Lakini kuna wabishaji. Hebu tuulize mtu aliyeandika kitabu cha mwaka labda 1800. Hakijatimiza hata miaka 200 na kidogo. Kilishafutika kabisa. Hata kama alikuwa ni Isaac Newton, sijui na nini. Sasa hivi kuna vitu vinaitwa artificial intelligence ambavyo Isaac Newton hata ungemwambia kuna hicho kitu angefikia, angekuwa kama anaota wala asingeweza kuelewa ni nini.
Amen.
Wamepitwa na wakati, lakini neno la Mungu halitapitwa kamwe. Na ndio sababu hili neno ni la zamani kiasi gani, lakini leo hii bado watu watalikataa tufanya nini, lakini wanajua kwamba lina nguvu.
Amina. Amina.
Wewe unasema neno la Mungu lina nguvu. Tena lina makali.
Mm.
Mstari wa 10 alikuwa anamaliza anasema walakini ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Walakini inafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Anasema huku unatumia nguvu nyingi kwa sababu hujanoa chuma, hujanoa zana yako, hujanoa imani yako, hujanoa neno lako, hujui, huna masikio husikii na nini. Lakini anasema ilitakiwa utumie baada ya kutumia nguvu nyingi na kuumia, utumie hekima na kufanikiwa. Nguvu nyingi unaumia, hekima unafanikiwa. Mstari wa 11 anasema nyoka akiuma asijatumbuizwa basi hakuna faida ya mtumbuizo. Huu mstari nakumbuka kwenye King James ulikuwa kidogo tofauti. Ngoja ni usome kwenye King James. Nitakwambia maana yake ni nini. Neno mstari kidogo mgumu, sio mwepesi. Nilikuwa nasoma mstari wa 11. Nasoma kwenye King James. Ni naomba mnivumilie kidogo nione. Surely the serpent will bite without enchantment and a babbler is no better. Unaona mstari umetofautiana kabisa. Ulichoandikwa kwenye King, kwa sababu lazima ni King James hapa pembeni. Anasema nyoka analinganisha ni mifano. Yesu alikuwa anafundisha kwa mfano. Na huyu anasema mfano. Sema nyoka anaweza akang'ata bila kama kuna wale watu wanaocheza na nyoka, anamchezesha nyoka anaacha kung'ata. Hamng'ati kwa sababu kumchezeshezesha. Kama wale mshawahi kuona watu wanafanya kama vitu gani michezo gani ya nyoka na nini. Nini anatoa mfano katika hiyo. Anasema nyoka, sure the serpent will bite without enchantment. Anasema nyoka asipochezeshwa chezeshwa kwa vyovyote vile lazima afanye nini? Ang'ate. Kwa sababu nyoka kazi yake ni hasira. Ni hasira, ni ukali. Anasema eweni wapole kama Hua na wenye hekima kama nyoka.
Amina.
Yeah. Nyoka ni mkali. Anasema and a babbler is no better. Babbler ni mtu mlopokaji. Tena ropoka. To babble. Anasema kama vile ambavyo nyoka anang'ata tu ovyo ovyo.
Mm.
Nyoka anang'ata ovyo ovyo, anang'ata kwa sababu yote ya maana. Anang'ata hivi hivi, si ndio? Kwa sababu tu ameumbwa kung'ata.
Mm.
Vile vile anasema na mropokaji, mtu asiyekuwa na hekima, vivyo hivyo na yeye anafanya bila sababu. Anaropoka bila sababu. Bila hivi huja kuona mtu hujamuuliza kitu, anaanza kukuropokea, fulani amefanya hiki, yule. Yaani ukakuta mtu amekupa habari ambazo wala ulikuwa hujazitaka na kimsingi akikusoma machoni na ulikuwa huzitaki.
Mm.
Anaenda tu kukulazimisha, kukushindilia habari usizozitaka. Huyo ni mlopokaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mstari wa 11, mtu na pole mtu anayesoma Biblia ya Kiswahili amepotea. Hawezi kaelewa kilichoandikwa. Lakini hata usipoelewa uruke tu. Lakini kwa watu ambao Mungu ametupa neema hii, unaenda unasoma kwenye Biblia King James. Mstari wa 12 anasema maneno ya kinywa chake mwenye hekima yana neema, bali midomo ya mpumbavu inameza nafsi yake. Kwa hiyo jamani, watu wengi tunakwama kwa midomo.
Mm.
Anasema maneno ya mtu mwenye hekima yana neema. Tujifunze, hili ni somo la watu wote. Nakwambia kila mwanadamu hata mkubwa kiasi gani ana asilimia kake ka kipumbavu. Na ka hekima kadogo kapo. Sasa tunatakiwa tupunguze kiwango cha upumbavu, tuinue kiwango cha nini? Cha hekima. Kiwango kimoja cha hekima tunachotakiwa kuinua ni pamoja na kuwa na maneno yenye neema. Neema ni nini? Ni maneno yenye kujenga, ni maneno yenye kutia moyo. Wakati mwingine ni maneno yenye kuonya na kukanya ili kusudi njia mbaya iachwe.
Amina.
Ndio sio?
Ndiyo.
Jamani, anayesema amina ni mmoja, wengine wote mnapinga au? Msipinge. Msipinge. Haya, tuendelee. Mstari wa 13. Kwa hiyo anachotaka kusema ujumbe wa kuondoka kwa mstari wa 12 ni nini? Ni kuangalia maneno. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Efeso mlango wa 4 pale. Anasema 4 ya mwisho. Anasema maneno yenu na yajawe munyu. Munyu kwa maana ya chumvi, ni lugha ya Kibiblia. Ni Kiswahili fulani. Yaweze kuwapa, yaweze kuwajenga hata walio na matatizo. Unajua hivyo ulishawahi kukutana na, unaweza kukutana na litoto litukutu lijinga lijinga liharibifu na nini, lakini ukakuta akikutana na mtu mwenye hekima mwenye kumjenga, badala ya ule ujinga ujinga na utukutu ukaanza kuisha, kukuta mtoto amepona.
Mm.
Ndio?
Ndiyo.
Kabisa. Tujifunze kuwa na hii haina maana kwamba tushikilie ule upumbavu na ule ujinga na utukutu wa yule mtoto. Lakini kuna wakati wa kutoa kauli ya kujenga.
Mm.
Na kuna wakati wa kujenga, kutoa kauli ya kubomoa yaliyo mabaya.
Amina.
Mstari wa 15 anasema mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upuuzi na mwisho wa usemi wake ni wazimu wenye hatari. Haya maneno hayavutii. Mkristo wa leo kusikia maneno yenye upuuzi ndani yake hawajazoea, wamezoea kusikia kwa Yesu tambalale, kwa Yesu tambalale. Maneno kama hayo. Jamani, waliobarikiwa na haka kwa wimbo wako wapi? Maneno kama, lakini haya yametoka kwenye Biblia. Sijasema mimi. Niyasome tena. Mwanzo wa maneno ya kinywa chake ni upuuzi. Ni neno la Biblia. Mungu aliandika. Kwa nini tukatae kulihubiri? Kwa nini tukatae kulitafakari likatujenga? Anasema na mwisho wa usemi wake ni wazimu wenye hatari. Anamaanisha mtu ambaye ni ana tabia za kipumbavu pumbavu. Ambaye upumbavu ni pamoja kutokujifunza.
Mm.
Mtu anakuwa vile vile. Mtu anakuwa vile vile. Wewe ni mara mia ukutana na mtu ambaye Hajui hiki, hawezi hiki, hawezi hiki. Vitu vingi hajui, lakini ukimfundisha akavielewa kuliko yule ambaye anajua vingine lakini vichache hawezi akabadilisha hata kimoja.
Mm.
Nani mwenye kusikia maneno?
Amina.
Ndilo neno anasema mwanzo wa maneno ya kinywa chake upuuzi. Mstari wa 14 anasema tena upumbavu huongeza maneno, lakini mwanadamu hajui yatakayo kuwako na yatakayo kuwa baada yake. Ni nani awezaye kumweleza? Anataka kusema kwamba maisha ya mwanadamu yanaongeza upumbavu. Anamaanisha nini? Huongeza upumbavu.
Mm.
Huongeza maneno. Maneno mengi. Maneno mengi, maneno yasiyo na staha, maneno yasiyo na kipimo.
Mm.
Maneno yasiyo na kipimo. Wewe mwambie maneno, kuna mtu anakuambia, kuna mtu eti nafikiri ameshabatizwa hilo jina hapa Tanzania. Anaitwa nifundishe kunyamaza. Nifundishe kunyamaza. Anaimba hivyo. Kuna watu wanampenda kwamba nasikia ni shoga la kike. Nifundishe kunyamaza. Na watu wote, wewe ngwambie maneno kama ni kunyamaza, Mungu ametupa mdomo wa kula tu peke yake tusiseme. Na mdomo na kusema nako kupo.
Mm.
Sehemu nyingine anasema paza sauti yako. Ongea kama hivi ninavyoongea uzidishe.
Amina.
Mungu anatutaka. Maneno ni sawa na chumvi. Chakula kikiwa hakina chumvi au kina kachumvi kadogo sio kitamu.
Mm.
Na maneno ya chumvi kizidi chakula kinakuwa kibaya. Vile vile maneno yakiwa machache ni kosa. Yakiwa mengi sana ni kosa. Tunatakiwa katikati.
Mm.
Unasikia baba yangu hajawahi. Baba hawezi kukwambia neno lolote. Ni mpole, ni mpumbavu huyo, sio mpole. Jina lake jingine ni mpumbavu.
Mm.
Usema tu hujagundua. Baba ana wakati wa kusema. Na mama vile vile na mwingine yote. Ni mfano wa sukari. Sukari ikipungua chai sio tamu. Lakini kizidi vile vile unaweza hata ukakohoa alafu ukaugua hata na magonjwa ya sukari. Kwa hiyo anasema mpumbavu huongeza maneno. Vile vile mjinga hupunguza maneno. Mstari wa 15 anasema kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia ya kuendea mjini. Unajua ujumbe wa hili neno ni nini? Maisha ya kipumbavu ni mzigo. Ni taabu. Sio mepesi, ndicho anachotaka kusema. Anasema hata njia tu ya kumpeleka mjini hajui. Kwa maana kwamba hajui namna ya kuingia na kutoka. Mwambie binadamu wote tuna kiwango cha upumbavu. Mimi ngoja niwaambie ninawahubiria hapa neno la Mungu nafanya nini, lakini nina maeneo ya upumbavu ninayo. Lakini je, ni kitu cha kujisifia? Hapana. Nikisha pagundua kwamba hapa nina upumbavu, ninatakiwa ninajaribu kufanya nini? Kupafanyia kazi. Upumbavu ni kutokuwa tayari kujifunza. Au niwaambie niwatajie orodha ya upumbavu wangu hapa na pale na haitakusaidia. Mimi amini kwamba nina maeneo ambayo mimi ni mpumbavu. Na wakati mwingine ni mjinga. Kwa sababu vitu vina ukaribu, japo kimoja kibaya kuliko kingine. Pumbavu ni mbaya kuliko ujinga. Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia. Upumbavu ni mzigo. Mstari wa 16. Ole wako nchi, akiwa mfalme wako ni kijana na wakuu wako hula asubuhi. Leo hii utasikia sasa hivi ni nyakati za uongozi ni wa vijana. Kwanza haikuwa mpango wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 3 karibu wote, lakini naweza nikasema mstari wa 12, naweza nikasema mstari wa 3 na wa 4, anasema wakati wa vijana na watoto wakiwa na tawala ni kipimo kwamba hekima ya Mungu imeondoka na neema ya Mungu haiko juu ya hilo taifa. Lakini anasema zaidi. Kwa hiyo sasa hivi unaposikia dunia hivi wazee wanatafuta nini, si walishaondoka. Sicho Mungu alichosema. Of course, mifumo ya shetani inatawala, kwa hiyo hata hilo nalo linaendana nayo, yanafanana, ni wakati wake.
Lazima yashangiliwe. Kwani vitu vinavyoshangiliwa ni vitu vizuri kwenye hii dunia iliyoanguka hivi? Vitu vingi vivyo vilivyo vinavyoshangiliwa. Vingi ni vitu vivyo vingi ni nini? Ni vitu vibaya. Kabisa. Ukisikia vitu vinapata msukumo wa kidunia, fanya hiki, sijui tunataka mfano ndio huo wa viongozi vijana, wakati mwingine sijui akina mama sijui lazima wafanye vitu gani. Vile vitu vyote ni vya kipumbavu vile. Si haikuwa mpango wa Mungu. Kama Mungu alikuwa hajui, ndivyo alivyofanya kazi kwenye Biblia yake miaka yote. Lakini twende kwenye ule mstari. Nilikuwa natoa hoja ya jumla, twende specific ule mstari. Anasema hivi, mstari wa 16 anasema ole wako nchi akiwa mfalme wako ni kijana na wakuu wako hula asubuhi. Anasema vitu vibaya sana vinavyoweza kuitokea nchi. Nchi inapokuwa imelaaniwa, inapokuwa na viongozi walio vijana vijana ni laana. Na la pili, nchi ambapo wakuu wake wanakula, yani wako pale kwa masilahi ya kula tu. Wanakula asubuhi. Unaamkia kwenye kula, unaamkia kwenye ulevi, wako wamelala kasino wana enjoy maisha, alafu baadaye wanaamka wanalala kwa sababu hawakupumzika. Sidhani kama mtu kama Mzee Nyerere alikuwa anafanya kazi kama hiyo. Mimi naamini Nyerere alikuwa anakula kwa shida sana. Kwa sababu muda wote yuko anapambana na namna ya kutatua matatizo ya wananchi wake.
Amina.
Ndio. Kwa hiyo nasema uongozi unapokuwa ndo wa vijana na walaji wa ovyo ovyo, yani wako pale kwa ajili ya kutumbua maisha. Ngombe. Hebu niambie kuna kijana yupo ambaye anaweza kaongoza nchi ambaye hana kipengele kikubwa cha kutaka kutumbua maisha, kuenjoy maisha. Huwezi ukatafuta kosa kwenye neno la Mungu, anajua. Unaweza sasa itasaidia ni unaongea tu. Kwanza siongei, mimi nakusomea na kuhubiri, msemaji ni Mungu mwenyewe. Lakini pili, mbio za wajinga, mbio za wapumbavu, mbio za wadhambi ni fupi tu. Wakati utafika kweli ya Mungu itasimama. Unaweza ukaipinga muda mrefu. Na mstari unaofuata unafanana na huu, anasema mstari wa 10 anasema heri kwako nchi mfalme wako akiwa mtoto wa watu na wakuu wako hula wakati ufaao. Ni watu ambao hawako pale kwa ajili ya kujinufaisha, wanakula wakati ufaao. Wanakula kiwango kifaacho.
Mm.
Nchi kama za masikini hizi za ulimwengu wa tatu, third world wanaziita. Unakuta mpaka viongozi wadogo kabisa wako kwenye usawa wa kata na wilaya, wanaendesha migari ambayo mikubwa ya gharama kubwa. Huko ndo kula wakati usiofaa. Biblia imesema. Anasema na ni mtoto wa watu. Akimaanisha mtoto wa watu hivi ukisema kijana, kijana unamaanisha ndani neno kijana ndani yake kuna umri, si ndio? Kwamba ni mtu mdogo kiumri. Mtoto wa watu unaweza kuniambia mtoto wa watu ni anamaanisha kijana? Ni mtu aliyezaliwa katika ukoo bora, mafundisho bora, watu, mtu wa watu. Na mtoto wa watu anaweza kuwa hata na miaka 90 bado ni mtoto wa watu, sio kijana huyo. Anaonyesha tu asili ya huyo mtu. Ni kiongozi aliyotokana na hekima. Leo hii uongozi unatokana nini? Wakati mwingine uchawa unatokana nini? Na giriba na ujanja ujanja na pesa. Mtu anafanya ujanja na analipa wajumbe wanamchagua ili kusudi akajilipe. Wewe mwambie watu hubiri siasa, lakini kutokea mstari unaohusu siasa hatutauruka. Tunahubiri hivyo hivyo. Mstari wa 18. Anasema wa 17, heri kwako nchi mfalme wako akiwa mtoto wa watu na wakuu wako hula wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Wanakula kwa ajili ya mahitaji. Bali hiyo ndo kanuni ya kula. Sio kula ili kusudi tu. Kuna watu wanakula ili kusudi tu maonyesho. Kabla ya jala anapiga na picha. Kwenda kurusha kuonyesha alivyokuwa anakula. Some mstari ule wa 18 anasema kwa sababu ya uvivu paa hunepa Na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Anataka kuambia kwamba uvivu madhara yake ni hasara. Pali na nepa na utepetevu ni ulegevu. Utepetevu wa sura 18 wa mikono, ulegevu, nyumba. Kwa lugha nyingine, nyumba hana maana ya jengo peke yake, ni pamoja na mji ule, ile familia ile hujengwa na bidii na kuwekeza. Upande wa baba, upande wa mama, upande wa mwingine, upande wa mtoto, kila mtu ana kitu cha kuweka. Leo hii miji mingi inaanguka, familia nyingi zinadondoka, zinavunjika, zinasambaratika. Na ni mwenye kusikia maneno.
Amina.
Wakati mwingine ni aina fulani ya uvivu, kupuuzia. Kupuuzia ni nini? Kutokuweka umakini. Hilo ndio neno la Mungu, sina jingine. Mstari wa 19 anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha na fedha huleta jawabu la mambo yote. Huu mstari duniani wanaupenda. Fedha ni jawabu la mambo yote. Yeah. Wanaupenda. Wewe mwambie uwezo ukapenda nusu ya Biblia ukachukia nusu ya Biblia, ile uliyoipenda naye inakuwa huna haikusaidii. Unatakiwa uchukue neno la Mungu lote likupe balance mizani. Lakini naweza kusema ni kwamba huko ameunganisha na nini? Na uvivu. Anasema kwamba nyumba inapokuwa na uvivu uvivu na uzembe uzembe inatepeta, inaanguka, inasambaratika. Akimaanisha kwamba bidii, sehemu nyingine ya Biblia inasema mkono wa bidii hutajirisha. Kitabu cha Mithali mlango wa 10 mstari wa 22, mkono wenye bidii hutajirisha. Anasema kwamba tunapoleta bidii, tunapofanya kazi kwa bidii, tunapofanya mambo kwa bidii, tutazalisha vitu, chakula, fedha, na hilo ni jibu la mambo mengi. Kwa sababu chochote utakachotakiwa kufanya utakilipa kwa fedha ambayo umeifanyia kazi.
Amina.
Sio ulioikopa, sio ulioidhulumu. Za kukopa zipo na za kudhulumu zipo, lakini hazitadumu. Ni zile za kufanyia bidii. Anataka kusema fedha ni jawabu la mambo yote. Anamaanisha kwamba mahitaji yetu ya kimwili wala haijibu ya kiroho. Sasa tatizo watu wasiotaka Biblia, anataka hiyo fedha iwe na majibu ya mambo ya kiroho, sio kazi yake. Mambo ya kiroho hujibiwa kiroho. Ndio sababu naweza akasema ya Kaisari mpe Kaisari, hayo ni ya duniani, mpe pesa zake, mpe kodi zake, safi kabisa. Lakini ya Mungu mpe Mungu, hayo ni ya kiroho.
Amina.
Sasa huwezi kuniambia kwamba ya Kaisari aende akafanye kazi ya Mungu, hapana. Na ya Mungu afanye ya Kaisari, hapana. Kwa lugha nyingine, zinapokuja mahitaji yetu, wewe kwambie sio mapenzi ya Mungu hata siku moja watu wawe maskini. Sio mapenzi ya Mungu watu wawe maskini. Ni basi maskini unatupata kwa sababu wakati mwingine tuko kwenye dunia iliyochafuka na nini na nini, lakini mapenzi ya Mungu watu wake washibe, wapate majibu ya mambo yao. Mstari wa 20, usimlaani mfalme la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani kwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Anamaanisha kwamba watu wenye mamlaka, wakwasi ni matajiri, ni kama ndio viongozi, lakini mfalme ndio viongozi, watu wenye nguvu ambao wanaweza wakakuamlia hatima ya maisha yako. Anasema usiwe na tabia ya kuwasema sema hata kama unadhani uko kwenye siri. Huwezi kujua. Anasema hata ndege anaweza akasikia ule ujumbe akawapelekea na taarifa nyingine zikawafikia. Huwezi kujua. Wakati mwingine wanakuwa na maspai. Maspai ni kama wapelelezi. Ujumbe naopata ni kwamba nini? Kama hatuko kwenye siasa tusipambane sana mambo ya siasa. Kama hatuko kwenye, kwa sababu wanasiasa waache wasemane, waache wafu wazikane. Waache wafu wazikane. Tuko tumeishia hapa, tujifunza mambo machache, tumejifunza mambo mengi. Mungu akubariki uweze kufanyia kazi na neema ya Bwana ikufunike, kutangulia ulioko hapa na wewe ulioko mbali, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen.